Sofia, nakuomba, hata kama mimi ni mkosaji, lakini njia zilizotumika kuniachisha kazi hazikuwa nzuri. Nilituma maombi vizuri, nikafanya usaili, nikawa nimepata kazi. Unajua Sofia, mzee Rabani anamsikiliza sana mtoto wake. Yaani mtoto wake anamuongoza anavyotaka. Kulikuwa kuna ugomvi tu hapa na pale mimi na mwanae. Nahisi alimwambia tu baba yake. Baba yake naye alikuwa amechukua maamuzi ya kuniachisha. Naomba sana Sofia unisaidie. Najua ni mtu wa haki. Wewe ni mtenda haki Sofia. Nisaidie tafadhali, nakuomba sana. Mzee Rabani, mtoto wake anamcontrol anavyotaka. Chanzo tu ni mwanae, hata kama kweli mimi ni mkosaji. Lakini sio kwa kuachishwa kazi kwa namna ile dada Sofia, naomba unisaidie. Mbona mapya haya sijawahi kuyasikia? Mimi najua unaendelea na kazi. Kumbe umeshaachishwa kazi? Sina taarifa hiyo mimi. Na umeniambia swala la migogoro. Hebu niambie huo mgogoro ulikuwaje hadi mzee Rabani akaamua kukuachisha kazi wewe? Nahitaji nifahamu. Sofia, sisi kama binadamu na sisi tuna hisia. Unajua kilichotokea? Kilichotokea dada Sofia, acha tu mimi ni useme ukweli. Pale ofisini kuna kijana mmoja ni shemeji yako, ni handsome boy. Ni handsome sana. Nilitokea kumpenda sana na hadi sasa nampenda sana ule kijana. Basi hata mtoto wa bosi, mtoto wa mzee Rabani, naye anampenda sana ule kijana. Basi mimi nilikuwa nampenda na Chiku alikuwa anampenda, lakini ule kijana alinichagua mimi. Hakuwahi kumpenda Chiku hata siku moja. Na hapo ndipo ugomvi ulipoanzia. Basi Chiku kwa sababu yeye ni mtoto wa bosi, nahisi tu alienda kumueleza babake maneno. Nikawa nimeachishwa kazi. Yaani nikawa nimeachishwa tu kazi ghafla. Baada ya kuona mimi napendwa. Napendwa na yule shemeji yako. Ni shemeji yako yule dada Sofia. Sema tu siwezi kukuambia kirefu. Mimi nilibaki na shangaa kwa nini amua kuachishwa kazi, lakini najua chanzo ni hicho tu. Sababu ni yule kijana. Shemeji yangu? Yupi huyo? Wewe, nakuuliza, nani huyo shemeji yangu? Ndiyo ni shemeji yako, nimeshafuatilia kila kitu. Ila aliwahi kuwa shemeji yako. Unajua Sofia, ushemeji wao hauishi eh? Ushemeji wao hauishi kabisa Sofia. Ni kakake Juma, mume wako wa zamani. Mdogo wake ndio alitugombanisha sisi. Sogea hapa tuongee vizuri. Sitaki mtu yoyote yule asikie ninachotaka kukizungumza.
Sawa, haina shida.
Cha umbea, nakupa nafasi ya pili ya wewe kuwa kijana wangu wa karibu. Nataka uwe kijana mwaminifu kwangu. Nataka unifanyie kazi, kazi hiyo kuikamilisha kwa uaminifu kabisa. Hakika itakubadilisha maisha yako. Maisha yako ya zamani itabaki kuwa historia. 100% mimi nitakubadilisha maisha yako. Ninachotaka uwe na kifua kipana, uwe mtunza siri, usiwe mlopokaji kama watu walivyokuzoea.
Siri? Siri gani hiyo? Mimi haya, sawa, nakusikiliza. Niambie.
Najua unaweza. Kila kitu nitakachokuelekeza unaweza. Nenda ukamtafute Katunzi huko mtaani. Mwambie mimi niko lock up, nimewekwa ndani. Mwambie kuna dili limejitokeza la pesa ndefu sana. Dili hilo linahitaji mwanaume mshapu, mwanaume anayependa pesa, anayeelewa thamani ya pesa, mwanaume mwongeaji anayejitambua. Na mwanaume huyo sio mwingine zaidi ya Katunzi. Katunzi najua ipo vizuri sana. Hili dili atalicheza vizuri. Kwa nenda kamtafute Katunzi popote pale alipo. Tena ukishampata, mwambie apande daladala au bodaboda, awahi sana pa kituo cha polisi na mazungumzo naye ya muhimu. Najua ana shida sana na pesa. Hawezi akakataa. Nenda kaifanye hiyo kazi. Nenda sasa hivi.
Dakika 0. Sasa hivi nageuka hapa.
Mbona kama sielewi? Ina maana anamaanisha kwamba kama nataka pesa zangu nimruhusu atafute mwanaume mwingine, huyo mwanaume atoe pesa, yani atoe mahari ya kumwoa ndo anilipe mimi? Je, huyo mwanaume ni mpya, watakubaliana mahari upya au inakuwaje? Au alikuwa naye toka mwanzo? Ina maana anamaanisha kwamba alikuwa akinichiti? Yaani mimi wakati napanga mipango ya kuwa naye, kuna mwanaume mwingine ambaye alikuwa anakuja kwa ajili ya kufikiria kumwoa. Mbona sielewi? Ni jambo lililonichoma kwenye moyo wangu. Ni kweli nahitaji haki yangu, lakini Ana nampenda. Siko tayari kumwona anaolewa na mwanaume mwingine. Nimeumia sana baada ya kuniambia kwamba nimpe nafasi ya kutafuta mwanaume mwingine ili awe naye kimapenzi, aweze kunilipa deni langu la pesa nazomdai. Da, au atakuwa ananitania tu. Itakuwa ni utani ananirusha roho. Siamini.
Hivi huyu Tereza ni mshenzi eti? Ina maana Tereza anaanza kumwambia Madam Sofia kwamba mimi nilimwachisha kazi kwa ajili ya wivu wa mapenzi. Huyu Tereza hanitaki mema. Yaani ripoti yangu ilivyokaguliwa ni chafu hivyo, alafu bado Tereza anaongeza chumvi. Sintokubali. Sintokubali Tereza unaribia kazi yangu. Sintokubali Tereza uniweke kwenye wakati mgumu kiasi hiki. Ama kweli siku ya kufanya ni miti yote ya Tereza. Sijui na Tereza mamboje tu kwamba Madam Sofia yuko hapa. Nashangaa mtu anakuja kufurufuru ghafla tu. Kurupa pa anaingia hadi kwenye chumba cha ofisi. Nilitaka kumzuia lakini madam akakataa akamwambia mwache. Hii haya majanga. Hapa kunisaidia ni nani sasa? Labda nimtafute Mama Chiku. Mama Chiku atanisaidia. Mama yangu.
Mdogo wangu Nshimile, nakuambia ukweli, unajitahidi kufanya kazi vizuri sana. Kuna wakati kila nikija kukagua ripoti yako najiona kama mimi ndo mwenye hatia, maana kuna vitu vingine nakuwa nahisi kwamba makadirio yake ya fedha yako kiasi fulani, lakini nakuta kiasi cha fedha kimezidi kupita kiasi. Wakati mwingine nakuta umebuni vyanzo vya kupata mapato mazuri zaidi. Nawe ni mbunifu, lakini ni mwaminifu pia, na unawakarimu wateja. Sina budi ya kusema kwamba Sofia alipata mtu sahihi kwenye kampuni yake. Najivunia wewe kuingia kwenye kampuni ya Sofia wangu. Natamani hata ungekuwa unasimamia kampuni zangu zote mbili. Ungekuwa ukisimamia kampuni aliko mzee Labani na huku kwa Sofia pia. Japo ni ngumu sana kujigawa, lakini nakupongeza, unafanya kazi vizuri sana, na uendelee hivyo hivyo, usibadilike.
Boss Kazola, pengine hujanijua vizuri mimi ni nani. Mimi ni mtu ambaye nimetoka familia maskini sana. Mimi ni mtu niliyetoka familia duni, familia ambayo inanipa machungu ya kuendelea kutafuta, lakini bado nilikula kiapo cha uaminifu. Unajua mimi siwaogopi wanadamu, namwogopa sana Mwenyezi Mungu kuliko chochote kile. Unajua Mwenyezi Mungu pia anasema ukidhulumu haki ya mtu, hata kama hakuoni, yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo hiyo ndio hofu yangu kubwa sana. Kazola, naahidi kwamba kama nitachukua kitu kwenye kampuni yenu, basi ni kile ambacho ni haki yangu, na kama nitabakiza kitu, basi hicho kitu sio haki yangu, ni haki yenu. Naahidi kuridhika na mshahara mnaonipa na marupurupu, lakini nyie mmeshakuwa kama ni ndugu kwangu. Sina budi ya kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu mtiifu uliozidi.
Nami nakuahidi Nshimile, ndugu yangu, mdogo wangu, mfanyakazi mwenzangu, nakuahidi kwamba sintodhulumu haki yako, sintokudhulumu hata shilingi 100 yako. Naahidi kukulipa kwa wakati, naahidi kukupa marupurupu ya kutosha, naahidi kujitoa kwa lile jambo ambalo litakalo kufika. Amini kwamba mimi ni ndugu yako kuanzia sasa. Amini kwamba mimi ni mtu ninayekuthamini na kukujali. Basi nakuomba utekeleze kile ulichoniahidi, na najua unakitekeleza kwa 100%. Nafurahi kuona kwamba nimepata mtu sahihi wa kufanya naye kazi tangu nifungue kampuni zangu. Hongera sana mdogo wangu, hongera sana ndugu yangu. Nakupenda bure kwa kweli. Najivunia kufanya kazi na wewe. Mwenyezi Mungu atuongoze tufike mbali zaidi.
Najua Katunzi dili hili anaweza akalicheza vizuri sana. Namuelewa sana Katunzi. Nimekutana na wanaume wengi, lakini Katunzi ni mwanaume wa kipekee kabisa. Katunzi hana pesa, lakini ana mipango mingi sana ya kupata pesa. Najua dili hili hawezi akalishindwa. Nataka aje hapa nimpe formula. Zakayo anajifanya kunibeza mimi huku ananipenda. Hivi kweli mwanamke unayempenda unaweza ukajaribu kumpiga bastola? Unaweza ukamleta kituo cha polisi? Najua Zakayo kwa sasa ananidharau, lakini acha Katunzi aje amuonyeshe. Zakayo, dawa yako ni Katunzi, na Katunzi najua anaweza vizuri sana. Kwanza aje ajifanye ana pesa nyingi sana na ana uwezo wa kukulipa pesa mara mbili ya ulizozitoa. Najua Katunzi anaweza. Yaani kwa mbinu hii Zakayo lazima nikuteke. Lazima turudi kwangu.
Mkuu, tayari nimeshamleta mtuhumiwa. Safi sana Afande Makoko. Afande Makoko, najivunia kuja kwenye kituo changu cha polisi hiki. Nami tutafanya kazi nzuri. Nataka tusafishe mji. Nataka tuondoe watu wabaya wote hapa kituo cha polisi. Bila shaka wewe ni mwema kama mimi. Basi, naomba usibadilike, uendelee hivyo hivyo. Aya, naomba keti. Naomba keti, unielezee kwa kina zaidi ilikuwaje. Uniambie matukio yake yote aliyofanya huko. Najua yule mama amekusimulia kwa urefu na mapana. Naomba keti uniambie kinachoendelea ni kitu gani?
Karibu sana Baba Mele. Karibu kipenzi changu, kipenzi cha maisha yangu. Najua safari yako haikuwa mbaya tena. Najua umefanikisha lile swala la mahali ya Mele. Najua kuna pesa nyingi tu, na najua umepata waumini wa kutosha tu huko. Baba Mele, kipenzi changu, la Aziz, najua hujawahi kufeli kwenye mambo madogo madogo. Hebu naomba uniambie, nipe mambo jamani, niweze kufurahia mimi hapa. Lakini ujue nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Hebu naomba uniambie mambo yalivyoenda huko.
Mke wangu, ni kweli unachokisema, lakini kaa ukijua kwamba mipango ya Mwenyezi Mungu ni mipana sana kuliko sisi wanadamu. Unajua Waswahili wanasema ukiwa unapanga Mungu pia anapanga. Hakika nakiri kwa ulimi wangu, naongea kwa mdomo wangu kabisa, nikiwa na akili timamu. Leo siku haikuwa nzuri kabisa. Nilijaribu kumshawishi kijana mmoja ambaye alikuwa na dalili ya kuwa na pesa nyingi tu. Alikuwa anaonekana ni mwenye imani kubwa tu, lakini alitolea nje, akanishushua, akakataa kabisa, hataki mazoea na mimi tena. Na nimeenda pia kwa mume wa Mele, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Hanielewi, hajanipa mrejesho wote ule wa kuleta mahari yangu, japokuwa nilipa vitisho vingi vingi, nilimtishia mambo mengi mengi tu.
Wewe, hebu rudia. Kwa hiyo hapo nataka uniambie umekuja na kwato zako tu. Haujaja na pesa wala mipango ya pesa. Hebu naomba urudie. Unasema mambo yameendaje?
Ni kweli mke wangu, narudia tena kusema, nachelea tena kusema, mambo yameenda tofauti kabisa. Sijafanikiwa kumshawishi yoyote kwa muumini wangu, lakini sijafanikiwa kupata ile pesa mahali kutoka kwa Mele, na mume wa Mele haeleweki mpaka sasa. Ni kweli kabisa, sijapata chochote mke wangu.
Siwezi kuendelea kukaa na dume suruali mimi. Siwezi kuendelea kukaa na mwanaume asiyekuwa na mipango ya pesa. Hivyo ni mwanaume unayejitambua kweli? Yaani wachungaji wenzako wamejaza waumini kanisani, tena wenye pesa zao, wenye magari yao. Hebu niambie, mchungaji gani unayemfahamu hana hata gari? Mimi wachungaji wote ninaowajua, wote wana magari, wana majumba, maisha yao yako vizuri, watoto wanasomeshwa shule za gharama, wake zao wanapendeza. Hebu niangalie mimi. Yaani nimepauka hata sieleweki. Nguo zenyewe hata kubadilisha sibadilishi. Kila siku mimi ni wa kila siku hivi hivi tu. Hivi una akili timamu wewe? Nakupa wiki moja. Wiki moja baba, ukishindwa kubadilika naondoka. Na kuacha kabisa. Mimi siwezi kukaa na mwanaume mpumbavu kama wewe. Liona hata lijiongezi. Kwa hiyo utu uzima wako uko wapi sasa?
Na kuuliza, wenzako wanapata fungu la 10, wewe upo tu. Dominic, kwa kuwa najua kila kitu ni mipango ya Mungu, lakini mimi sitalifumbia macho hili. Nimempoteza binti yangu. Nilikuwa nampenda sana mwanangu. Nilimpenda sana. Ni binti alinisumbua toka akiwa tumboni. Mimba yake nimehangaika naye sana. Kweli leo mimi ni nani nisiumie kumpoteza binti yangu eti kwa sababu ya ule mganga tu? Sintakuwa tayari. Mimi nikae nyumbani, yeye aendelee na mambo yake huko. Kama ni ubaya ni ubaya tu. Lazima nilipize kisasi kwa mwanangu. Lazima mganga nimfanyie kitu mimi. Siwezi kukaa hivi hivi Dominic, siwezi. Nahisi maumivu sana mimi kama mzazi.
Mama, unamaanisha nini mama? Mbona kama sikuelewi? Unasema kwamba utamfanyia kitu, umfanyie kitu kibaya?
Dominic, dunia hii haina wema. Hivyo unafikiri mimi nitajisikiaje? Yaani nikae tu? Na ninajua aliyemfanyia ubaya mwanangu. Chanzo cha mwanangu kufariki, najua ni yule dubwana. Yaani jitu jitu tu. Kweli, alafu lenyewe endelee kupumua vizuri tu na mimi niwepo. Nikwambie tu Dominic, dunia hii haina wema. Hata mtu umtendee vipi wema, atakulipa mabaya tu. Siwezi kukubali aendelee kuharibia maisha watu wengine. Mimi lazima nijitoe mhanga. Lazima nijitoe mhanga huyu mganga niweze kumwangamiza. Sipo tayari kuona watu wengine wanateketea kama Juliet wangu alivyoteketea. Hebu fikiria, alikuwa na mimba yule mganga. Jamii mfano ingechukuliaje hili swala? Wangejua ile mimba ni ya mganga. Mwanangu alivyokuwa mlimbwende jamani. Huyu mganga hapana. Lazima tu mimi nifanye kitu.
Ina maana mwanangu Queen hajapata taarifa kweli?
Azam, naomba utambue kwamba mimi mpaka sasa nimeshaingia kwenye maisha yako.
Sasa mimi nitafanyeje sasa? Afadhali hata mwenzangu amesema atakubali kuolewa.
Hakuna siri yoyote ile unaweza ukanificha mimi. Azam,
Sasa mimi nani atakaye nioa sasa?
kama una ndugu wenye matatizo, ujue hao na mimi ni ndugu zangu.
Maaskari nao hapa hamna hata saizi yangu. Wote tu ni wana umri mdogo mdogo.
Kama kakako ana shida yoyote ile, naomba uniambie.
Basi hata wangeshindwa kunioa, ningekuwa tu hata mpenzi wao.
Kumbuka mimi hata sina familia kubwa sana.
Sasa nani atanikubali na hii sura yangu?
Familia yako ni familia yangu. Ndugu zako ni ndugu zangu.
Tayari mashavu yameshachuma kunde.
Kaka zako ni shemeji zangu.
Hakuna saizi yangu hapa.
Azam, naomba uniambie tafadhali, ni kitu gani kinachoendelea baina yako na ndugu yako?
Nitatokaje sasa mimi? Mkulima wangu naye anaonekana hana hela. Yaani eti mtu namueleza, anaanza kuniuliza maswali mengi mengi, baadaye hata aone namna ya kunisaidia.
Naomba uniambie, usinifiche. Mimi nimeshaingia kwenye maisha yako 100%. Azam, mimi ni wa kwako.
E Mungu, nisaidie mimi.
Kumbuka tumepitia mangapi na hadi sasa tunayopitia ni mengi sana. Siwezi kukuacha hata siku moja, siko tayari kukupoteza Azam wangu.
Ni kweli Diana, ni kweli unachokisema kabisa. Unajua, sijui hata nisemeje, lakini ni kweli kabisa. Mimi tuna ugomvi wa muda mrefu sana na kakangu Juma, na ugomvi wetu ni kwa sababu ya yeye mambo yake siyaelewelewi. Unajua kuna wakati brother anaweza akalazimisha kuforce kitu ambacho mimi siko tayari kukifanya. Inafikia hatua tunaanza kutamkiana maneno mabaya kabisa. Kuna wakati ndo alianza kunitamkia kwamba mimi sio ndugu yake, na mimi nikakubali tu, lakini suluhu hiyo ilimalizwa na mama yetu mzazi. Ila kwa mara nyingine tena, na mimi nakiri kwa mdomo wangu kabisa, niko tayari yeye anikate mimi kama sio ndugu yake. Niko tayari kutokuwa ndugu yake tena. Unajua brother ana mambo ya ajabu sana, ni kwa sababu hujamzoea tu. Kwa kweli Diana, mimi pia
Sasa maisha haya mpaka lini jamani? Ndugu wenyewe mpo wawili tu, wawili tu kweli mnashindwa kuyamaliza. Hebu mwangalie kaka yako Nshumile. Kwanza mimi nilijua ni tumbo moja, yani damu damu ni ndugu, kumbe wala. Lakini mstaarabu, ana hekima, anajua vizuri kuzungumza na watu, hajui kumkera mtu. Kaka Nshumile yupo vizuri sana. Sikuwahi kudhania hata siku moja eti yule eti hamna undugu wa damu. Yupo vizuri sana. Azam, naomba basi kwa nafasi yangu, basi kwa heshima yangu, Jaribu hata wewe mdogo mtu ujishushe, muweze kuyamaliza. Mimi napenda kuwaona mkiwa mna furaha, tunacheka, tunakaa pamoja, tunafurahia maisha kama hivyo. Lakini kwa mnavyokaa hivi haipendezi hata kidogo, hata kwenye jamii. Nakuomba sana Azam wangu.
Diana wangu, najua kwamba unanipenda sana. Najua kila wakati umekuwa ukinishauri vitu vizuri tu. Nakiri kabisa kwamba unanipenda, nishaziona dalili zote na umenifanyia vitu vingi tu vizuri. Lakini Diana, naomba nikwambie kitu. Ukiniambia kwamba nijishushe kwa brother, nikijishusha nitakuwa nimekosea sana. Ni kweli nitajishusha, lakini anaweza akanifanyia vitu vibaya kuliko ambavyo hata ningeamua kuwa mgumu hivi hivi. Unajua brother ana asili ya dharau. Nikijishusha tu atanidharau kupita kiasi. Nikuombe tu Diana, kwa nini tusiache kama alivyo? Nilikuwa nakuomba tu, jifanye kama uyaoni, tuache tuishi hivi hivi tu. Juma namfahamu mimi Diana. Juma si mtu mzuri kwangu. Ni ndugu yangu wa kuzaliwa, lakini hana utu kabisa. Hana nidhamu wala na heshima ya kumheshimu ndugu yake kama mimi. Anamdharau hadi mama yetu mzazi. Na
Hapana kabisa. Hapana Azam, sipo tayari ya mimi kuwa sababu ya nyinyi kukata undugu wenu. Azam, mimi sipo tayari. Ninachotaka mimi muungane, muwe kitu kimoja. Naomba unielewe Azam, mimi nachotaka muwe pamoja. Sipendi kuona mpo hivyo.